Sister Pili, pole kwanza kwa msiba wa wote, tupo na msiba huu wa mzee wetu Zakaria Hans Poppe, lakini wewe ni moja kati ya mtu ambaye naamini umeguswa sana, sababu nimeona pia kwenye Instagram yako umechapisha sana vitu vingi ambavyo vinamhusu mzee Zakaria Hans Poppe. Kwa ufupi, labda kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuona vile ulivyoandika kwenye Instagram yako, mahusiano yako wewe na mzee Zakaria Hans Poppe yapo vipi?
Asante na pole wote, pole Tanzania wote, pole wapenda michezo. Mimi kiukweli kwa wale ambao wamfahamu Mzee Zakaria kwa upande mwingine, pamoja na kusaidia michezo, lakini Mzee Zakaria alikuwa anatoa misaada sana kwa jamii. Na kikubwa alikuwa hapendi kabisa kuonekana, yani hapendi kuweka yeye mbele. Alikuwa anataka sisi ambao anatusaidia ndo tujiweke mbele. Kwa hiyo mzee kiukweli kwangu ni mtu ambaye ameacha alama kubwa sana kwenye maisha yangu na familia yangu kwa ujumla, kwa sababu mimi nilimfuata ofisini kwake nikiwa na wazo la kutaka kusaidia waathirika wa dawa za kulevya. Ilikuwa ni miaka 9 iliyopita. Na yeye akalipokea wazo langu na bila kunijudge, yani bila kuhoji kwamba wewe ni mkweli, ni tapeli, ni mpigaji. Unajua sio kitu rahisi mtu kufuata wa mjini hapa kukwambia bana mzee mimi nataka hivi na hivi, alafu moja kwa moja ukamkubalia. Kwa sababu mimi tayari kabla ya kwenda kwa mzee Zakaria nilikuwa nimeshazunguka kwa watu mbalimbali kuomba msaada wa kusaidia waathirika wa dawa za kulevya, kwa sababu nikiwa nikiwaona ndugu zangu wanateseka, wanadhalilika, wanatukanwa. Basi lakini mzee akaniambia basi nenda kaandike budget. Nikaandika budget, ilikuwa ni pesa nyingi, karibu milioni 41. Lakini mzee bila kunijua, kujua naishi wapi, natokea wapi, mzee akanipa cheki ya milioni 20. Hapo tumejuana hata mwezi hatuna. Mzee akanipa cheki ya milioni 20, nikaanza ile kazi. Nimeenda kuanza ile kazi, baadaye akaja kutembelea. Nilichukua wateja 15 kutoka Kinondoni, Mwananyamala, Ilala, 15. Akaja akaona wamependeza, wamebadilika. Baadaye akasema nitaendelea kusupport. Kwa hiyo amenisupport kwa miaka 5 yote, na nisupport kodi ya chakula na vitu vingine vya msingi. Lakini baadaye mzee akaniambia sasa, Pili, inabidi sasa na wewe usimame. Haiwezekani utakuwa unapewa pesa kila siku, simama sasa kwa miguu yako. Akanipa mtaji. Akanipa fedha ambazo mimi nifanye biashara kama milioni 15 hivi, ili nifanye biashara alafu niendelee kuwasaidia wale ambao familia zao hazina uwezo, na ndo ninakifanya mpaka sasa hivi. Hata ukipita kwenye page yangu ya Instagram unaona ninapita mitaani na wachukua wale ambao hawana kabisa uwezo na wachukua na kuwaweka kwenye sober house. Kwa hiyo mzee ameacha alama kubwa kwenye maisha yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa na ungaunga. Nilikuwa nakaa Mwananyamala, wakazi Mwananyamala wananifahamu. Mimi nilikuwa nakaa Mwananyamala Kisiwani. Nikiama Mwananyamala, mimi nilikuwa nakaa Mwananyamala Kisiwani. Kiukweli ilifika mahali nilikuwa nadaiwa kodi kipindi hicho kabla sijakutana na mzee. Na kwenda ofisini kwa mzee nadaiwa kodi ya nyumba. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mzee alinipa fedha ambayo iliniwezesha mimi kuweza kulipa nyumba na kuendelea kufanya maisha yangu mengine. Kwa hiyo leo hii nina nyumba, nina biashara yangu, ninafanya shughuli zangu, ninaendelea kusaidia jamii. Yote haya ni roho nzuri ya mzee. Kwa hiyo mbegu aliyoipanda mzee kwangu mimi, kwa waathirika wa dawa za kulevya, kwa familia nyingine, aisee, Mungu asaidie mavuno yakatokee kwa watoto wake. Watoto wake wavune, Mwenyezi Mungu awalinde hawa watoto maisha yao yote, yani wasipate mtihani wowote, na familia yake yote, yani mali zake alizoziacha, kusiwe na utata wowote, familia yake endelee kuishi kwa amani kama ambavyo yeye alikuwa anaishi kwa amani na watu. Sikuwahi kukutana na mwanadamu wa aina hii kama Mzee Zakaria Hans Poppe katika maisha yangu. Kiukweli naweza kukiri, baada ya wazazi wangu, baada ya baba yangu, mama yangu, ni Mzee Zakaria Hans Poppe ndo anachukua hapo nafasi. Kiukweli kabisa niseme ukweli.
Pole sana.
Asante.
Kuongezea. Sawa, mzee Zakaria Hans Poppe amekuachia hazina hii ya kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Utaendeleza, lakini nje ya hiki kitu ambacho unakifanya kwa waraibu, labda unafikiria kufanya kitu kingine ambacho moyo wako utaendelea kubaki na jina la mzee Zakaria Hans Poppe mbali na kusaidia waraibu?
Mimi kilichonipeleka kwake ni kusaidia waraibu. Kwa hiyo ninachokifanya ni kuendelea kufanya kazi zangu pembeni kwa nguvu zaidi ili nipate fedha niendelee kusaidia. Unajua hata mimi wanauliza maswali, unachukua waraibu nje, wewe hawakupi chochote, unapata wapi fedha? Kwa hiyo nitaendelea kujituma zaidi ili kumuenzi mzee wangu Hans Poppe, ili kumuenzi na moyo wangu uwe na amani, ni kuendelea kusaidia waraibu tena kwa nguvu zote. Kama nilikuwa nasaidia labda 30 kwa mwaka, nataka nifike nisaidie hata 100 kwa mwaka, ndo nitakuwa na amani zaidi. Mengine yote nitafanya, lakini kuendelea kusaidia waraibu ndio kitu ambacho kitanifanya mimi niwe na amani zaidi.
Kwa ufupi, wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club unamzungumziaje Hans Poppe mbali na usia ambao tumeusikia pale, wewe kama wewe?
Mimi bwana, kwa kweli hasa kwanza mimi mchache baba lao. Umeona Hans Poppe mimi kama mdogo wangu. Kwa miaka mimi mkubwa, yeye mdogo, yeye katangulia leo mbele ya haki. Kwa kweli haswa Umeona bwana, msiba umemtachi sana kwa sababu Hans Poppe alikuwa mcheshi sana. Wala hata sisi tukikutana naye mpirani tunazungumza naye mzee, tunamwona tunazungumza naye vizuri sana. Ni alikuwa mtu mcheshi sana na alikuwa mpaka sisi anatupenda, clip zetu tukizitoa katika mambo ya Simba alikuwa akizipenda sana. Alikuwa akiniletea mpaka salamu, bwana, clip zenu mimi nazipenda sana wewe na Fahad. Kwa kweli huu msiba umetutachi sana, ni pigo kubwa kwa Simba kwamba yeye ni kwa anasajili wachezaji wote, wachezaji hata kama mchezaji alishindikana, yeye anaweza kumleta mchezaji. Kwa kweli hili ni pigo kubwa sana, hatutaweza kusahau. Sijui pengo lake tutapata nani mwinginewe, umeona bwana, lakini tutajitahidi wana Simba tuwe wamoja, tushikamane, umeona bwana, tuwe nguvu moja. Mara na tarehe 19 tufanye kitu cha kumwenzi mara bwana Hans Poppe. Mwana mimi sina mengi.
Safari na wewe neno
Mimi bwana, kwa kweli nitamkumbuka sana Hans Poppe kutokana na ni kamanda wetu wa usajili. Yeye ndo alikuwa anaweza kutupambania usajili, ameweza kutuletea kama unaona wakina Chama, wakina Mokison, ameweza kutuletea wakina Emmanuel Okwi. Kipindi kile Okwi amevuma sana Uganda. Ni mtu ambaye sisi Simba tutaumia roho sana, hatutapata mtu kama wa aina hiyo tena. Na tukio ambalo mimi Hans Poppe nitaweza kumkumbuka sana ni ile tukio ambalo sisi tuliwafunga Yanga goli 5-0, ambapo Mehboob Manji alipokuwa boss mfadhili wa Yanga wakati ule alitaka kurudisha zile goli 5, na kama unakumbuka kuna mechi ambayo Simba walikuwa na timu mbovu mno ile ya kina Mombeki. Timu yetu ya Simba ilikuwa mbovu mno ile ya kina Mombeki. Yanga walikuwa na timu nzuri sana kina Misikiza, kina Ngasa. Paka off time, kama unakumbuka ile mechi tulishapigwa goli 3. Lakini Zakaria Hans Poppe alisimama off time na akatuaminisha shabiki wa Simba, msiondoke, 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 msiondoke. Mambo mazuri, msiondoke. Na kweli kipindi cha pili tukaweza kuchomoa goli zote 3. Hapo mimi ndio nitamkumbuka sana Zakaria Hans Poppe kwa tukio lile la kishujaa ambalo mimi sikuamini. Mimi mmoja wapo sikuondoka katika ile mechi mpaka off time tushachukua goli 3. Ngasa anakalia mpira. Lakini Zakaria Hans Poppe aliinuka na kutuambia tulieni, tulieni, wala msikimbie, magoli yanarudi. Na kweli kipindi cha pili tukachomoa goli zote 3. Huyo ndo Zakaria Hans Poppe. Mimi nitamkumbuka kwa jembe letu kama lile, sijui kama tutampata jembe kama lile tena, sidhani abadan.
Unafikiri huo ni mwanzo wa Simba kudhorota katika swala zima la usajili?
Hakuna, kwa sababu sasa hivi Simba tumeshapindua. Ile ilikuwa kipindi kile cha bado mambo hayajawa kampuni. Simba haikuwa bado haijaingia kwenye mambo ya mabadiliko. Kwa sababu kipindi kile Simba kama ulivyosikia mwaka 2004 Mohamed Dewji aliachia timu kutokana alivyoona umiliki wa Zamalek Al Ahly ya Misri wako juu mno kuliko sisi. Akasema kama mwezi kubadilika mimi naachia timu. Lakini kipindi chote kutoka 2004 mpaka mabadiliko ya Mohamed Dewji anakuja, alikuwa mfadhili mkubwa wetu ni Zakaria Hans Poppe. Huyo ndo mtu ambaye tunamkubali, tunamwamini sisi. Lakini bahati mbaya Mungu amemchukua, amsamehe madhambi yake. Inshallah tunamwombea dua hiyo. Lakini kusema Simba itaharibika sio.
La mwisho nazungumza mimi, ikiwa Manara kenda Yanga, sisi tu mimi mchache baba lao nipo, wala mchana swati na padi huko.
Na tutafanya sherehe kubwa sana ya kumuonesha kwamba Simba tuko naye hata kama yeye katangulia mbele ya haki
kabisa. Tarehe 19 muone
njooni hilo jambo hamjawahi kuliona.
Kupitia pigo ile ambalo Simba wamepata, nyinyi kama washabiki kindakindaki wa Simba, kwa sababu ni pengo, mtu ambaye alikuwepo na ameondoka, ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana katika uongozi wa Simba, tena katika swala zima la usajili. Je, mnawashauri nini uongozi wa Simba nyinyi kama mashabiki wa kindakindaki?
Tunawashauri viongozi tuwe kitu kimoja, umeona bwana, msiba wetu sisi wote, umeona bwana, na tuwe kitu kimoja, na mwakani timu tufanye vizuri, umeona bwana, kama mwaka jana tulipoingia nusu robo finali, mwaka huu Mwenyezi Mungu akitujalia tunataka kuingia mpaka finali kombe la Afrika tuchukue Angalau mpinzani jana kashapigwa hapa, mpinzani tena
kabisa. adui mombe njaa adui mombe njaa Hamna siku nilofurahi mimi kama jana Yanga kufungwa, nimefurahi sana mimi.
huko kabisa, kashatolewa.
Mimi adui yangu namwombea njaa tu, mimi adui yangu namwombea njaa.
Hamna siku nilofurahi kama jana, kile kidude cha nguruwe walichopigwa, na naomba waende wakapigwa na goli 4 huko Nigeria. Alafu hiyo siku sisi ndio tuna tamasha letu la Simba Day tarehe 19 inshallah, wala hatuna wasiwasi wote sisi. Adui muombe njaa
kabisa.
Sisi hatuwezi kumwombea kheri bwana.
Asanteni waandishi wa habari wote, tunakwenda zetu kula.